Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini kwetu Tanzania, waheshimiwa viongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na wapiganaji wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo katika hadhira hii, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa na serikali itifaki ikizingatiwa, ndugu washarika, mabibi na mabwana, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa niaba ya wanachama na viongozi wa Chadema katika mkoa huu wa Kilimanjaro na kanda ya kaskazini, nimesimama mbele yenu ndugu waombolezaji, kwanza kutoa pole kwa familia ya marehemu Jenerali mstaafu Alfred Mbowe, ukoo wote wa kina Mbowe, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Usharika wa Nshara na Jimbo la Kaskazini, wananchi wa Hai na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kifo hiki cha ghafla cha Meja Jenerali mstaafu Alfred Mbowe. Sisi Chadema tunaomboleza pamoja nanyi kwa sababu familia mmempoteza baba, mmempoteza babu. Kanisa limepoteza msharika na muhisani wake wa kiwango cha juu sana. Jeshi limempoteza mshauri wake muhimu sana. Maana yake Chadema tunasema wazee ni hazina katika taifa, na bila shaka katika uzee wake baada ya kustaafu ameendelea kubaki hazina katika jeshi letu. Lakini ninyi wananchi wa Hai, kwa mara nyingine mmempoteza msharika wa mstari wa mbele kabisa katika maendeleo ya Hai. Ndani ya familia hii ya kina Mbowe tunakumbuka misiba iliyotokea mfululizo katika miaka hivi karibuni. Kwa hivyo bila shaka msiba huu ni pigo kubwa sana kwenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie subira muweze kuhimili msiba huu kwa imani. Marehemu Jenerali Mbowe atakumbukwa kwa kazi zake nyingi za kuendeleza Injili ya Bwana katika jimbo la Hai na jimbo la Kaskazini na Tanzania kwa ujumla. Hapa Nshara kama ilivyo kule Dar es Salaam, Jenerali Mbowe ametoa michango mingi na mikubwa ya ujenzi wa kanisa. Leo hii tunalitumia jengo la kanisa mnaloliona alilokuwa akijibidisha kumjengea Mungu, na sasa tunalitumia likiwa halijakamilika kumpa buriani. Hata hivyo, kanisa linalizwa zaidi kwa sababu ni hivi karibuni kanisa linakumbuka msiba mkubwa uliolipata baada ya kuondokewa na mkuu wa jimbo la Hai la kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Kaskazini, Mchungaji Aminiradi Swai. Kanisa linakumbuka pia hivi karibuni lilipoteza aliyekuwa mkuu wa jimbo hili hili la Hai, Baba Mchungaji Loka Mushi. Kifo cha Jenerali Mbowe ni pigo jingine kubwa baada ya misiba mikubwa iliyowapata wanahai alipofariki kaka yetu na mzee wetu Reginald Abraham Mengi. Wakati tunaomboleza msiba huu, tunaiombea familia nzima na kanisa la Mungu awape moyo wa subira ili muweze kustahimili msiba huu.
Na kwa namna ya pekee kabisa tunamuomba Mungu amuimarishe katika utumishi na kumpa busara kama alizompa Nabii Suleiman Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema na mbunge wa Hai na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ili aweze kuendelea kuwa kiongozi mzuri katika familia ya kina Mbowe na katika kipindi hiki kigumu ambacho kama kiongozi wa chama kitaifa anapitia katika harakati za kuimarisha demokrasia katika nchi yetu na katika kuletea maendeleo jimbo letu la Hai, bila kujali tabia inayoendelea kujijenga ya baadhi ya viongozi kuwanyanyasa, kuwatisha na kuwaweka mahabusu baadhi ya wadau wa maendeleo katika jimbo hili. Wanahai ni mashahidi wa vitimbwi vinavyoendelea vya kubeza na kudharau baadhi ya kazi nzuri zinazofanywa za maendeleo katika jimbo letu. Maendeleo ya jimbo hili yamejengwa kwa nguvu na majitoleo makubwa ya wananchi wa jimbo hili la Hai kuanzia enzi za mababu zenu. Mtakumbuka kazi kubwa iliyofanywa na Mangi Shangali, Mzee Nsilo Swai, Mzee Liufoo, Mzee Aikaeli Mbowe, Mzee Linawinga na wengine wote. Chadema mkoa wa Kilimanjaro inawashauri wananchi wa Hai na wilaya nzima ya Hai mshikamane kikamilifu chini ya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge wenu, na kwa majivuno makubwa na kwa nguvu zote mpeni moyo ili aendelee kuwatumikia na muombeeni na kumganga kila anapopata shida. Mwisho, kama Kristo alipokufa asingefufuka, basi haya tunayofanya leo haya yangekuwa ni upuuzi mtupu. Lakini kwa sababu Kristo alikufa na kufufuka, limbuko na wote walio hai, ni matumaini yetu kwamba Kristo mfufuka atamshika mkono General Alfred Mbowe na kumpa uzima wa milele na furaha ya milele mbinguni. Basi tufarijike kwa sababu tumaini letu liko kwake mwenyewe. Baada ya kusema hayo, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa niaba ya wabunge wa kambi rasmi ya upinzani ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, nimesimama hapa kutoa salamu za pole. Kwa hiyo wabunge wenzangu wameniomba nitoe salamu za pole sana kwa familia pamoja na kiongozi wetu, na zaidi ya yote nitoe pole kwa makamanda ambao wamefanya kazi nzuri ya kuilinda nchi yetu ambao wamepoteza kamanda mwenzao. Labda niseme tu neno moja ambalo tunapo celebrate maisha ya Meja Jenerali Mbowe iwe ni funzo kwetu sisi ambao tunabaki. It's not about duration, it's about donation. Hapa duniani hatutaheshimiwa kwa sababu ya kukaa muda kiasi gani, uwe muda mrefu au mfupi, lakini ni mchango kiasi gani tunautoa kwenye jamii. Kwa hiyo ndugu yetu ambaye leo tunamuaga hapa ametoa mchango mkubwa, anatuachia somo kubwa. Nimesikia viongozi wa kanisa hapa wanaposema mchango ambao ameutoa kanisani, na utu wetu na thamani yetu inahesabiwa kwa tija tunayoitoa kwenye jamii. Kwa hiyo tunapokwenda kumzika Meja General ni vizuri tukajihoji, tukajitafakari, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda wote tunakaribia kufa. We are all going to die, tutakufa, lakini mchango gani tunaotoa kwenye jamii? Kuna watu wengine wanatoa chuki, wengine wanatoa maumivu kwenye jamii, wengine wanatoa ugomvi, wengine wana separate jamii. Lakini tunajifunza wenzetu wanafanya kazi kubwa, maanake kulinda taifa letu, kutuunganisha pamoja. Kwa Kwa hiyo kabla hatujaondoka, tutakapokuwa tumekufa na sisi, ni vizuri tukatafakari kwa pamoja kwamba ni mchango gani tunaoutoa kwenye jamii. Na tija sio lazima iwe kubwa sana, tija inaanzia kwa mtu wa karibu na wewe. Na mimi kama mchungaji, Yesu anasema tueneze upendo zaidi, kupendana, kujali. Kwa wafiwa, nadhani you are proud baba yenu anazikwa kwa heshima kubwa namna hii, amemaliza kazi yake. Na maandiko ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati yanasema maneno haya ninayowafundisha leo, alikuwa anaambiwa Musa, muwafundishe watoto wa watoto wenu. Maana yake baba yenu anamaliza kazi, lakini mwisho wa siku Yesu tukimshika na tukimuungamia yeye ataendelea kutulinda na kutupigania. Mungu awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.